Harmonize anashikiliwa na polisi pale nchini Kenya. Kwa taarifa ambazo zimetoka siku ya leo ni kwamba anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kilichopo pale Nairobi baada ya kukiuka makubaliano na promoters kwenye clubs ambazo itakiwa afanye special appearance. Siku ya juzi inaonekana kulikuwa kuna misunderstanding, mashabiki waliamua kufanya fujo baada ya Harmonize kupanda jukwani na kuimba kwa dakika 1 na sekunde 4 kama ambavyo wanadai, na walikuwa wamelipa pesa nyingi. Baadaye Eric Omondi ambaye alikuwa anasimamia pia katika upande wa kufanya promotion na alikuwa pamoja na Harmonize huko nchini Kenya, alitetea hiyo issue na kusema kwamba kile kilichotokea ilikuwa ni misunderstanding kwa sababu watu walikuwa hawajaelewa tofauti kati ya special appearance na kufanya show. Tukio jingine ambalo limetokea ni Harmonize kumpiga ngumi Eric Omondi ambaye ameshare pia kwenye ukurasa wake wa Instagram video ambayo inaonyesha akilalamika kupigwa ngumi na Harmonize, na anachodai ni kwamba alienda polisi pale kwa ajili ya kumwekea dhamana, lakini inaonekana kuna misunderstanding ambazo zimetokea hadi Harmonize kurusha ngumi na kumpiga Eric Omondi.
Acha nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD mbele ya Gavana Sonko. He has punched.
Mratibu wa tukio la Freaky Friday with Harmonize iliyofanyika Aprili 29 ambako ndo ilitokea fujo, amesema anataka afidiwe kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 39, ambapo milioni 30 ni za maandalizi na laki 9 alizomlipa msanii huyo. Dakika chache baada ya taarifa hizo, Harmonize ameposti picha kwenye ukurasa wa Instagram akipromote tena event yake nyingine ambayo itakuwa inafanyika Mombasa. Anawaambia watu wa Mombasa wakae tayari kwa ajili ya siku hii ya wafanyakazi, kutoka kuna ataimba ngoma 25. Yawezekana alikuwa anajaribu kujibu kile ambacho kilikuwa kimesemekana kwamba katika show ya mwanzo siku ya Jumamosi aliimba wimbo mmoja tu, na wimbo huo aliimba kwa dakika 1 na sekunde 4. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize huko nchini Kenya? Tuandikie hapo kwenye comment section. Usisahau kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.